Crazy Rocket now available on PMBet.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro amepongeza jitihada kubwa zinazofanywa na Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA kwa kukuza sekta ya bima nchini, kuvutia wawekezaji wa kimataifa na pamoja na kuhakikisha huduma za bima zinatolewa kwa haraka na usawa na haki. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amesema hayo kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, wakati wa uzinduzi wa taarifa ya utekelezaji wa soko la bima la mwaka 2012 lililowasilishwa jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wadau wote wa sekta ya bima nchini.
Tukitumia vizuri, kwa sababu bima ya afya kwa wote ni haki za binadamu. Tunaposema usawa wa binadamu, ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana kila mtu apate huduma sawa. Bima inatuletea usawa. Tukishakuwa na bima ya afya, uwe tajiri uwe maskini, wote mko sawa. Kwa utekelezaji wa hii sio tu utekelezaji wa malengo ya milenia, lakini muhimu zaidi kwetu sisi ni utekelezaji wa ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasisitiza usawa kwa wote. Kwa hiyo bima ya afya tujitahidi, hasa wadau wa bima, sio swala la serikali. Ninyi na taarifa kwamba mmeshaweka package zenu tayari, shirikiane na TIRA kuzinadi na kutoa elimu kwenye hizo package ili Watanzania wengi waweze kumudu. Lakini kwenye package pia ziwe za aina tofauti. Usikimbilie kwenye premium peke yake. Weke package za wananchi wa chini kabisa ili waweze kuzimudu.
Kwa upande wake, Kamishna wa Bima Tanzania Dr. Baghayo Saqware amesema TIRA itaendelea kusimamia sekta ya bima kikamilifu kwa kuzingatia ushindani wa kimataifa, kusimamia miongozo, sheria na taratibu, kuweka mazingira wezeshi na kubuni huduma mbalimbali za bima.
Na nawashukuru sana makampuni wameanza kucomply na imani ya wananchi kwenye sekta yetu inazidi kuimarika siku hadi siku. Tumetoa guidelines on minimum benefit structure for motor third party liability, third party bodily injury and death claims. Mwongozo huu unasaidia kuonyesha kiwango cha fidia kwa mtu wa tatu ambaye ameumia kwenye ajali za barabarani. Mwanzoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni kila kampuni inafanya estimation bila vigezo. Tumeweka kwenye mwongozo huu vigezo ambavyo itatumika kulipa fidia, ili mwananchi anajua kabisa akiwa ameumia hivi, akifuata vigezo hivi, expected amount itakuwa hii. Kuna formula ambayo imewekwa na actuaries wetu na tunashukuru sana makampuni yanafuata. Tumetoa mwongozo wa bank assurance.
Taarifa ya utendaji wa soko la bima kwa mwaka 2012 inaeleza kuwa sekta ya bima imechangia asilimia 5.49 kwenye pato la taifa, huku wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongoza kutumia huduma mbalimbali, ambapo huduma za bima za magari na bima ya moto zilitumiwa na Watanzania wengi sana. Hii ni PMTV na mimi ni Michael Emmanuel.
Crazy Rocket now available on PMBet.